Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa naendelea vizuri tu. Mazoezi tunafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri. Nimewafuatilia wana timu nzuri na tunawaheshimu wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo tunawaheshimu. Mchezo utakuwa ni mgumu. Najua. Mimi nimejipanga vizuri. Sasa kama wachezaji tumejipanga vizuri, tunacheza kwa sababu ya kupata pointi tatu na kuipigania nembo ya klabu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana kama timu ili tupate matokeo. Na wananchi waje kwa wingi uwanjani, waje kwa wingi uwanjani na tutawafurahisha na tutawapa ushindi. Kwa hiyo wamiminike tu pale Benjamin Mkapa.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi maoni ya kwako na comment ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza najiunga katika channel hii, basi usisahau kusubscribe channel hii, endelea kuishare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Kubwa na la zaidi, hakikisha unagusa alama ya subscribe ama alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuzipata zile zote za kwetu za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri na tuzisogeze hapa ili uweze kuhabarika. Hebana kubwa ni kuhusiana pia na kikosi cha Young Africans kuweza basi kurejea ama kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Jumatatu dhidi ya Ihefu Football Club, mchezo ambao basi mengi yanataraji kwenda kushuhudiwa hapo, lakini mchezo ambao ni matamanio mara baada ya break ya muda mrefu kwa kikosi cha wananchi. Sasa mashabiki watamani kwenda kuona kile ambacho kitakwenda kufanyika katika mchezo huo, kuiona pia timu yao ambayo kimsingi hawajaiona kwa muda mrefu kutokana pia na kuto kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi na kutoa nafasi kwa timu ile ya Yanga B na vijana wale kuweza basi kushiriki katika michuano ile, huku wachezaji wengine wakubwa wakiweza kusubirishwa ama kupewa mapumziko kadhaa na kusubiri basi hilo liweze kutimia. Kwa hiyo katika hili tayari tumeona basi maandalizi ya kikosi hiki tayari kikiwa kimeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu ambao unataraji kwenda kujiri katika siku ya Jumatatu dhidi ya Ihefu Football Club. Na katika hili basi tayari uongozi wa Young Africans umesema umejipanga vyema kuhakikisha kwamba utakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Tumeona vile ambavyo timu inaendelea kujinoa, lakini tumeona pia vile ambavyo basi wachezaji wameweza kuripoti kikosini, lakini wachezaji awali walianza kuripoti ni wachezaji wale ambao walikuwa ni wale ambao walikuwa na mapumziko, kadhalika wale ambao walishiriki katika michuano ya Mapinduzi Cup basi na wenyewe wakarejea, hususan pia nyota wengine ambao wameweza kuingia kikosini siku ya leo na wengine wakiingia kambini katika siku ya jana. Mojawapo ya gumzo ambalo alikuwa naulizwa, je, ni kweli Feitoto amerejea Young Africans? Watu wengi wakitamani kufahamu, je, Feitoto atajiunga na kikosi cha Yanga ama mambo yatakuwepo vipi? Basi mambo ndivyo yalivyokuwepo. Nyota huyo tayari amejiunga na kikosi hicho na mazoezi yanaendelea kufurukuta kambini. Mambo ndivyo yalivyo. Feitoto mwenyewe kwani anasemaje mara baada ya kurejea kikosini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa naendelea vizuri tu. Mazoezi tunafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri. Nimewafuatilia wana timu nzuri na tunawaheshimu wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo tunawaheshimu. Mchezo utakuwa ni mgumu. Najua. Mimi nimejipanga vizuri. Sasa kama wachezaji tumejipanga vizuri, tunacheza kwa sababu ya kupata pointi tatu na kuipigania nembo ya klabu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana kama timu ili tupate matokeo. Na wananchi waje kwa wingi uwanjani, waje kwa wingi uwanjani na tutawafurahisha na tutawapa ushindi. Kwa hiyo wamiminike tu pale Benjamin Mkapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa naendelea vizuri tu. Mazoezi tunafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri. Nimewafuatilia wana timu nzuri na tunawaheshimu wachezaji wenye uwezo mkubwa, kwa hiyo tunawaheshimu. Mchezo utakuwa ni mgumu. Najua. Mimi nimejipanga vizuri. Sasa kama wachezaji tumejipanga vizuri, tunacheza kwa sababu ya kupata pointi tatu na kuipigania nembo ya klabu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana kama timu ili tupate matokeo. Na wananchi waje kwa wingi uwanjani, waje kwa wingi uwanjani na tutawafurahisha na tutawapa ushindi. Kwa hiyo wamiminike tu pale Benjamin Mkapa.
Haya, hicho ndicho kinachojiri na ni mara baada tu ya sakata lake basi kuonekana ilikuwa ni kubwa kweli kweli, watu wengi wakihoji, je, anaweza akarejea kikosini?
Ama vipi, kutokana pia na lile ambalo lilikuwa likimkabili kwa mwenyewe pia ameweza kuonesha kwamba bado yupo na hana mengi ambayo ataendelea kuyafanya ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo katika hili unalitazama vipi? Maoni yako ni yapi? Usisite kutuandikia hapa. Endelea kuishare channel hii, subscribe, lakini share comment ya kwako, tutaitazama hapa katika taarifa mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.